Msimamo mmoja kwamba sisi tutahubiri na tutafundisha yale tuliyosikia na yale tuliyoyaona. Bwana asifiwe sana. Sasa na ninyi kama viongozi wa ngazi yoyote, ukitaka mafanikio kwenye huduma yako, ukitaka watu waiheshimu huduma yako na waipende na wakupende wewe na kuthamini mafuta ulionayo, kuwa mwadilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na uadilifu ni zoezi rahisi. Naomba mtu mmoja aje hapa. Tufanye practice. Mtu mmoja aje hapa. Ngazi Jairus rafiki yangu amekuja. Haya, simama, njoo hapa Jairus. Rafiki yangu. Ongea uadilifu. Tena niliacha kushukuru na nishukuru uongozi wa kanda. Wakati tulipata msiba kanisani kwangu, tuliomba uwakilishi wa kanda kutusimamia kwa ajili ya mazishi. Bwana asifiwe sana. Nafurahi viongozi wa kanda hii walileta ugeni mzito, walikuja yani tofauti kabisa na walituwakilisha vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikia mahubiri uliohubiri, nikasema basi upele umepata mkunaji. Bwana asifiwe sana. Jairus, katibu wa kanda. Bwana asifiwe sana. Mimi napenda kufundisha kwa mifano, nani muonyeshe uadilifu. Nakupa hela lakini utanirudishia au itakuwa? Uadilifu uko hivi. Very simple, na uaminifu. Mimi nakupa hii hela. Wewe chukua hapo shilingi 5,000. Hapo 5,000 pelekee nani? Apelekee nani? Apelekee Kisaka. Yuko busy kweli, ameendelea kunyosha tu hajachoka. Nenda. Nenda. Wewe nenda zako. Malizani kabisa. Tuone jinsi ambavyo tunakamatwaga kwenye haya mambo. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Malizaneni alafu tutapata taarifa. Naomba tufanye haraka watumishi wa Mungu. Haya. Rudi. Unaweza kwenda kuketi. Mmemaliza? Haya. Rafiki yangu Kitaka njoo. Tunataka tuone uadilifu ulivyo hata. Sisi hatukuwepo wakati tumemtuma mtumishi wa Mungu Jairus. Hatukuwepo. Ila tumemwambia tu aende. Uadilifu na uaminifu wa Jairus tutaudhibitisha kwa nani? Kwa Kitaka. Bwana, tumemtuma Jairus kwako. Amefanyaje?
Amenipatia shilingi 5,000.
Amekupa 5,000. Kwa hiyo Jairus ni mwaminifu na ni mwadilifu. Haya, asante. Unaweza kurudi. Sasa shida iko hapa. Sema shida iko hapa. Shida iko hapa. Shida iko kati ya wakati alipopokea hapa Jairus hii umbali na muda ambao unachukua kutoka alipopokea mpaka itakapomfikia Kitaka, nini kinachofanya nini? Anaambiwa nini na anawaza nini? Nipeleke yote, nipige yote, nipeleke kama nilivyoambiwa, nipeleke 2,000, nipeleke 3,000. Bado uwezo ulikuwa ndani ya nani? Ya Kitaka. Na ni yeye alikuwa ndani ya nani? Ya Jairus. Pia kwa hiyo baba, enjoy yourself. Na ile ni yule bwana. Bwana asifiwe sana. Hii ndio ambayo imetuchafua wachungaji wengi. Na ndio maana tuna makelele mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametudhamini watu. Bwana asifiwe sana. Na hao watu wanakuja kwetu ili tuweze kupanda mbegu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakitoka kwetu watoke kuwa ni watu tofauti. Wao wamejengwa, wameimarishwa na wamefanywa watu wa tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Shida yetu sisi, watu hawa wanapokuja kwetu sisi, haleluya, wengi wanatoka kwetu wameshaumizwa, wanatoka kwetu wameshapigwa, wanatoka kwetu wakiwa tayari hawana tena hatima. Lakini tatizo ni nini? Ni kati ya wakati alipofika kwako na pale alipofikia mwisho. Lakini pia jambo jingine ambalo linatusumbua watumishi wa Mungu ni kile ambacho tunakusanya kanisani. Utasema, baba anaanza kuongea mambo ya mafungu ya kumi. Mimi siongei mambo ya mafungu, naongea uadilifu wako tu basi. Kwa sababu nimesema wewe umepewa 5,000, 20,000, 10,000. Bwana asifiwe. Peleka ngapi kule? Peleka ngapi?
Tano.
5,000. Hizo nyingine za kwako.
Baki nazo.
Nenda kafanyia unachotaka. Ni kwa nini wewe unatumia zote? Hapo ndio tunasema hakuna nini? Hakuna uadilifu, kwa sababu ulipopewa sisi hatukuwepo. Ilikuwa ni kwenye uwezo wako, na hii ndio shida ambayo inalifanya kanisa linashindwa kufikia maono na malengo, na ndio maana kanisa halina uadilifu. Ndio maana watoto wetu wakitaka kujifunza kwetu wanashangaa, tutajifunza nini kwa watu hawa? Bwana asifiwe. Nimetembea hata nje ya Tanzania, ukikuta wanaongea hakuna uaminifu kwenye utoaji wa mafungu ya kumi, hakuna uaminifu. Huyu anatoa 20,000 lakini sio 20,000, hapati 20,000 peke yake. Alafu mkute anahubiri kanisani, asiyetoa zaka amelaaniwa. Hakutakuwa na madirisha mbinguni yamefungwa, hakutakuwa na baraka. Je, wewe ambaye alileta fungu la kumi kwako, alileta sadaka kwako, wewe ulikuwa mwaminifu? Kwa sababu wewe unataka kumkemea yule ambaye hajatoa, na wakati wewe ulihitaji kukemewa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tumekosa uadilifu na tumeshindwa kupata matokeo mazuri kwenye huduma zetu na kwenye kazi, na tumeogopa kuhubiri kuhusiana na kile ambacho tunakifanya kwa sababu kinatuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Sauli alipoulizwa, umemaliza kazi niliyokutuma, alisemaje? Alimwambia ndio, uishi milele Samueli, si ndio? Amwambia uishi milele, kila kitu ulichoniambia nimefanya nini? Nimefanya. Hapo akamuulizaje? Akamwambia wakati wanakumbuka alimuulizaje?
Ni nini kelele hizi zinazo
Hizi kelele nasikia ni za nini? Hawa kondoo na hawa ng'ombe wanalia nini? Nasema hawa watu ulionipa hawa ndio waliosema wanataka wala kumtolea Mungu nini? Sadaka. Sasa ni nani aliyetumwa? Ni yeye watu. Sasa wachungaji, ili kuonyesha uadilifu wetu, na niwaambieni kitu kimoja, baraka za washirika wako, inua mkono na mnasema haleluya. Baraka za washirika wako zaweza kuzuiliwa na wewe kwa kutokuwa mwadilifu, na sio zaweza, zitazuiliwa kwa sababu hawawezi kwenda zaidi ya pale ulipofikia. Wanakuletea sadaka, wanakuletea mafungu ya kumi, wanakuletea ishu zao. Bwana asifiwe. Wanakuletea mambo yao. Jinsi unavyoyashughulikia ndivyo wao watakavyokuwa. Haleluya. Wakiwa waaminifu kwako, wewe ukashindwa kuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa sababu wewe umeitwa na Mungu, wao wameitwa wakutumikie wewe. Bwana asifiwe. Wanapokutumikia kwa uaminifu na wewe unapotumika kwa Mungu bila uaminifu, zile baraka zinazotoka kwa Mungu hazikufikii wewe, na kwa kuwa hazikufikii wewe, haziendi kwao. Zaburi ya 133 inasemaje? Inasema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu kwa umoja, si ndio?
ilivyo
Asemaje? Ni kama mafuta yashukayo kutoka kichwani, au hata kama ni kwenye ndevu kama ilivyoandikwa, yanatoka kichwani kwa nani? Haruni ni nani? Ni kuhani wa aina gani? Kuhani mkuu. Bwana asifiwe. Na kuhani kwa lugha ya sasa hivi ni nani? Ni mchungaji au ni kiongozi. Sasa wewe kama mafuta kwako yameshindwa kutoka, yatawafikiaje hawa kwenye pindo la vazi la Haruni ambao ni hawa walioko huku chini? Watayapataje mafuta? Kwa sababu haya mafuta hayajaja. Haleluya. Haya mafuta hayawezi kushuka kama hayajaruhusiwa.
Sasa wengi tunataka mafuta yaende chini wakati hatujayachukua kutoka juu. Tunayachukuaje? Kwa kuwa waaminifu. Tunayachukuaje? Kwa kuwa waadilifu. Tunayachukuaje mafuta? Kwa kuwa watu ambao ni watii kwa viongozi walioko juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna shida kubwa katika huduma. Yaani kila mtu hapa hana pesa. Hata mwenye milioni 200 sema mimi sina pesa. Mwenye 20,000 naye hana pesa. Ambaye hana kabisa hana pesa.
Hana pesa.
Lakini ukweli ni kwamba wote tuna pesa, isipokuwa tunatofautiana kwa kiwango na matumizi yetu. Lakini pia tunatofautiana kwa uadilifu wetu. Ndugu zangu, sadaka unayokusanya wala sio ya kwako. Sadaka ile watu wamekuletea, wengine wamelia ndio wakapata, wengine wamesema mimi natoa hii sadaka Mungu ushughulike na kazi yangu. Bwana asifiwe. Wengine wametoa fungu la 10, anasema mimi natoa fungu la 10 ili shamba langu lisivamiwe na ng'ombe au na viwavi vijeshi au na nini ile wanaita coffee berries, ile coffee berry disease CBD. Bwana asifiwe sana. Na kadhalika. Alafu wewe ukichukua utoe fungu la 10, nani kamzuia mwingine kubarikiwa? Ni nani? Naogopa kusema ni mimi. Bwana asifiwe. Kiongozi. Ni kiongozi. Sasa kiongozi anapokuwa wa kwanza kutii mamlaka iliyo juu yake, anafungua mlango wa baraka za walioko chini yake kupokea baraka. Naonyeshe kiongozi ambaye hajafanikiwa, nitakuonyesha kiongozi ambaye mbingu yake imefungwa. Andika mahali, mbingu yangu imefungwa kwa sababu mimi. Andika hiyo sauti unaijua. Mbingu imefungwa kwa sababu wewe zinapokuja kwako zinaishia. Hakuna channel ya kuachilia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12, nisomee kuanzia mstari wa 2 na 3. Genesis chapter 12. Nisomee Mwanzo 12. Mstari wa 2 na 3 unasema hivi. Wakati Mungu anamwambia, anambariki Ibrahim, alimwambia I will make you strong.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako,
Ndio. Na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
nawe uwe baraka. Nami nitawabariki.
Ishia hapo mwanangu. Anasemaje? Nitakubariki, nitalikuza jina lako, alafu wewe uwe baraka. Bwana asifiwe. Ni kwa nini Mungu anakubariki? Hakubariki kwa sababu huna. Haleluya. Unasikia mama Lai? Ubariki kwa sababu huna. Unabarikiwa kwa sababu unatakiwa ukabariki. Na ndio mpango wa Mungu tu uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baraka hazitakiwi ziishie kwako. Zikiishia kwako, jua ya kwamba wewe hutakaa hakuna kubarikiwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kama baraka zinaishiaga kwako, hata wazee wetu hao wanajua. Ndio maana ni watoaji. Kama yeye ana mbuzi 20, ukimwambia nipe mbuzi moja au miwili, anakupa haraka sana. Kwa mila, siongei kwa mambo ya kidini, naongea kwa mila. Kwa mila kabisa. Mfumo wa utoaji ulikuwa ni wanatoa kwa moyo, si ndio mzee Lazima? Lakini tulipoingia kwenye dini, mfumo wa utoaji nao unatakiwa uwe ni mfumo wa utoaji kwa moyo. Lakini tulipoingia kwenye dini, tukaanza kuambiwa kutoa fungu la 10, akiangalia ni milioni 100,000, mbona nyingi? Ndio ile 5,000 ile nilisema muda kati ya kuzipata na kuzitoa kuna mahubiri mengi kweli hapa katikati. Na niwaambieni ukweli. Niwaambieni ukweli, utoaji ni mgumu kwa kila mtu. Hakuna utoaji rahisi. Hakuna mtu ambaye anapenda hela yake kuitoa. Nani ambaye huwa anatoa kwa urahisi hapa?
Hamna.
Hakuna.
Lazima unapiga mahesabu.
Tena unapiga mahesabu, unahesabu vidole, hela ni ya kwako, umeipata wewe mwenyewe, vidole vinahesabu mpaka vinachoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani mpaka ufike viwango vya kujisikia kutoa ni mfumo. Unakuwa umeng'ang'ana kweli kweli. Yaani unaweza ukagombana na mchungaji, mchungaji anataka hela yangu tu huyu. Na mchungaji huko, yaani umepata hela unasema hii kama mchungaji ameiona vile. Naona hapa anataka fungu lake la, yaani fungu la 10 anataka tu, na Jumapili atahubiri fungu la 10 tena. Atasema sadaka, atasema sijui kuna miradi, atasema sijui kuna wageni. Wewe yaani hapo uko mwenyewe yani. Kwa sababu una matangazo ya Jumapili au una matangazo kanda, Unakutana Rongai. Wewe unapata hela unaanza ugomvi wewe mwenyewe, kwa sababu hela siku zote, unajua hela ina mabawa, huwa inaruka kama ndege. Ndio maana inaweza kuja kwako na inaweza ikaondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hela si rahisi.